Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
The Heartbreak.
Mambo vipi? Kwa majina naitwa Zuchilk kutoka PMTV Tanzania. Ni mimi mtangazaji wenu wa kipindi pendwa kabisa cha The Heartbreak. Kama pengine ndo mara yako ya kwanza kuweza kuona kipindi hichi, kipindi chetu cha The Heartbreak kinahusu sana sana mambo ambayo kibinadamu ambayo ashia kuyapitia na pengine hata kuja kuyasahau katika kupambana kwake au katika familia au katika mahusiano. Hivyo basi pasipo na kusahau, unajua bwana, mi nashangaa sana, unakuta kule mtaani watu wanalalamika, oh, maisha magumu, sina hela. Jamani, maisha ni rahisi sana, inategemeana tu una connection ya aina gani, watu wako ni aina gani. Mimi watu wangu ni PMBet. Kupitia PMBet naweza kujitengenezea pesa ya kila wiki pamoja na kuweza kujishindia gari kupitia katika promotion yetu ya Super Royal Sports. Kwa hiyo hakikisha unabashiri kwa wingi ili uweze kuwa mshindi. Ndio maana nimekuuliza connection yako ni kina nani? Mimi connection yangu ni PMBet, pamoja na mabalozi wetu kina Hamisa Mobetto, kina Anko Shamte, Maulidi Kitenge. Bwana, PMBet sio mchezo. Hakikisha tu unajisajili kupitia website zao za pmbet.co.tz pamoja na application pia wanayo. Jamani, leo nina mgeni. Na mgeni huyu ni rafiki yangu. Rafiki yangu huyu tumeweza kujuana kupitia harakati zetu za sanaa, za upambanaji wa hapa na pale. Najua pia utakuwa unatamani sana kuweza kumjua ni nani huyu. Lakini kabla ya yote, kabla sijamtambulisha, nataka niongee neno moja. Unajua katika maisha bwana, siku zote maisha ni kama vidole vyetu. Kuna vinene, kuna vyembamba, kuna virefu na vifupi. Maisha ya binadamu siku zote lazima upitie changamoto, lazima upitie tafaruko ili uweze kuwa strong, ili neno la maisha liweze kutimia. Kwa katika hivyo vitu ambavyo binadamu anakuwa anapitia, kuna vitu tu ambavyo unakuwa wewe huwezi kuvisahau. Sijui tunaelewana? Hivyo basi nimkaribishe mgeni wetu Baby Husna. Karibu sana PMTV.
Asante.
Umependeza.
Asante.
Alafu kwa nini Baby Husna?
Hilo jina lilikuja tu, kuna mtu alinipa.
Nani huyo? Ningependa kumjua.
Kuna kipindi wakati naingia kwenye sanaa, kuna msanii. Wakati naingia kwenye sanaa, yule msanii anaitwa Kantoroke.
Oh.
Ehe, sasa wakati naingia kuanza kuigiza naye first time nilikuwa sina account Instagram. Nilikuwa natumia jina la kawaida Husna Chaula kama jina la babangu. Kwa hiyo yeye ndo akanibatiza baada ya kuunda ile Instagram yangu mpya. Akasema tutakuita Husna Baby. Baadaye akasema no, basi Baby Husna.
Au alikuwa anakutaka pengine. Kwa nini aeke baby hapo?
Hapana, basi tu alikuwa na
Au maana unajua Husna una ka face fulani hivi kacha baby baby.
Ah, wapi?
Au ndio maana akakupa Baby Husna.
Hamna, yeye yenyewe go.
Okay, unajua bwana Husna, Baby Husna, mimi nitakuita hivyo. Unajua una umbile zuri sana. Pengine hilo umbile lako haliwezi kukupa changamoto yoyote katika sanaa yako.
Changamoto zipo. Lakini sasa nitakiwa niende nazo sawa tu. Changamoto zipo, vitu mbalimbali, vitu ni vingi.
Hapo hapo kuna msemo mmoja anasema kwamba katika maisha siku zote kuna kitu kinaitwa uoga. Labda sembuse una uoga wa kitu. Ukiwa na uoga wa kitu ni heri ukimbie, I mean usahau na ukimbie, au ukubali huo uoga na ukabiliane nao na upambane nao. Wewe uko katika engo ipi hapo?
Mimi kwenye engo ambayo bora nisimame ili nikabiliane na hiyo hali.
Okay.
Nikabiliane na situation.
Ukabiliane na situation. Okay, mimi ndo napataka hapo kwenye situation sasa. Unajua kuna situation nyingi binadamu anakuwa anapitia. Sasa wewe katika hizo situation zako unazosema, ni situation ipi ambayo ushawahi kuipitia na hutokuja kuisahau ili kuumiza sana mpaka leo utatamani kupitia katika kipindi chetu ya The Heartbreak, pengine ndugu mtazamaji wetu aweze kujifunza kupitia hiyo situation yako. Maybe anaweza akashaipitia au pengine hajawahi kuipitia. Je, huyo mtu kwa mfano ndo anaisikia sasa hivi, utamshauri vipi kupitia situation yako?
Ambayo ishawahi kukuumiza?
Nishapitia situation nyingi, lakini hapa naomba niongelee kwanza hiyo moja. Situation ngumu ambayo nilipitia kwenye maisha yangu ni kile kipindi ambacho babangu alikuwa amefariki, lakini tulikuwa tunaishi na mama yetu.
Pole sana.
Asante. Na kwenye familia yetu sisi tulizaliwa wa tano. Mmoja alikuwa baba tofauti, sisi tulikuwa baba yetu ni mmoja. Kwa kipindi chote baba yetu alivyofariki, babangu amekufa mwaka 98. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunalelewa na mama yetu. Tumeishi na mama yetu, manake mamangu mimi, yani nimesoma nikiwa na mamangu la kwanza mpaka darasa la 7. Sasa ile kipindi cha kumaliza darasa la 7 kwenda form 1 ilikuwa 2000, manake la 7 nimemaliza 2007. Form 1 2008 ilikuwa.
Baba, sorry, hapo hapo. Babako na mamako walikuwa wanaishi pamoja au walikuwa yani wanaishi sehemu tofauti tofauti?
Issue iko hivi, tulikuwa tunaishi na yani kwa pamoja, baba mama na familia yetu, tulikuwa tunaishi kwa pamoja. Lakini babangu mimi alikufa kwa kunywa sumu.
Serious?
Babangu mimi amekufa kwa kunywa sumu, na kunywa sumu hajanywa mara moja, alishakunywa mara tatu akapona, ya mara ya nne ndo akafa.
I say, pole sana. Ilikuwaje? Yani ni kitu gani kilimpelekea babako anywe sumu? Labda pengine ulivyokuwa mdogo ushawahi kusikia, ulikuwa tayari ushajitambua au ilikuwaje yani?
Nilikuwa sijitambui, nilikuja kusimulia, lakini baadaye siku zilikuwa zinazidi kwenda, nilikuwa nazidi kuelewa kinachoendelea. Sababu nakumbuka mara ya pili alivyokunywa sumu na mimi alininywesha. Kwa sababu alikuwa ananipenda sana.
Kweli?
Yes, na alisema hataki mimi yeye afe, mimi nibaki duniani maana nitateseka kwa sababu ananipenda sana. Kwa babangu mimi alininywesha sumu, tuliokolewa mara hiyo mara ya pili.
I see.
Tulivyokolewa tukapona. Mara ya tatu tulidumbukia kwenye kisima kirefu, tuliokolewa. Tulikuwa tumeumia lakini tulipona. Hiyo mara ya mwisho nakumbuka ilikuwa ni saa 12 asubuhi. Nakumbuka hiyo siku. Babangu mimi, mamangu ilikuwa kipindi cha kijijini maji alikuwa ni ya shida sana. Kwa hiyo mamangu alikuwa ameenda kutafuta maji. Wale kaka zangu walikuwa wameshaenda shule. Kwa hiyo yeye aliniamsha mimi asubuhi saa 12. Akaniambia Husna amka. Nikamwambia baba kuna nini? Akaniambia amka. Alinipa ile bia inaitwa Safari Lager ndogo zile za zamani. Na Kololo Queen kama unazikumbuka dawa.
Hapo ulikuwa na miaka mingapi hapo?
Sasa hapo ni mwaka 98, imagine mimi nimezaliwa 93.
Okay.
Yes. Kwa hapo angalia nilikuwa na miaka mingapi. Kwa hiyo nilinyweshwa hivyo vidonge na hiyo bia. Baada ya hapo yeye aliendelea kunywa zile bia zake pale. Lakini mimi nikawaza hii kitu alichoninywesha baba nini? Nilitoka nikaenda kisimani na kisimani
Hapo hapo kabla hujafika huko kwenye kisimani, we ni mtoto wangapi kwa au ni umezaliwa peke yako?
Mimi ni watatu.
Okay,
Na dada yangu na kaka yangu afu mimi ni watatu.
Okay.
Sasa baada ya hapo alivyoninyesha tu nilitoka pale ndani nikaenda kisimani nikaenda kumwambia mama. Na foleni pale kisimani watu ni msururu wanapanga foleni, maji ni ya shida. Nikamwambia mama, nikawa namuita mama namvuta. Baba amenywesha vidonge na nini? Na bia na pombe. Kuna mama mmoja ni mwenyekiti na maskini ni marehemu anaitwa Mama Mnyangala. Ndo akaja pale akasema jamani hiyo ni sumu, huyu mtoto atafutiwe dawa. Pale pale nikatafutiwa mavi ya ng'ombe, maziwa nikatapishwa. Sasa wakati wananitapisha mimi, wakati na mimi nikamwambia na baba naye kanywa. Kwa hiyo anarudi nyumbani kuja kumtafuta babangu naye apewe hizo tiba, wanakuta kashafanya nini? Kashaondoka nyumbani hayupo.
I see, pole sana. Najua mpaka kipindi ulikuwa ushajielewa. Ulivyomkuta babako yupo yaani ndo ameshatumia hizo dawa kama unavyosema na hiyo pombe. Ulivyomkuta ulipelekwa na watu au ni wewe ndo yani hapo
kwenda kusema kisimani?
Mlienda mliongozana na watu au watu walikwambia bwana subiri, sio ile udogo, bwana subiri ngoja tukamwangalie.
Mimi yani tu ile tu yani tulivyokunywa tu pale mimi nilitoka. Nilimwacha yeye ndani. Yani yeye alishajua sasa tumeshakunywa lazima tu tufe. Kwa hiyo Queen kama unakumbuka ilikuwa ni dawa kali sana. Yaani mimi sababu kisimani na nyumbani sio mbali. Kwa hiyo nilitoka tu nikaenda kumwambia mama, namvuta mama kwenye foleni. Mama mimi baba kaninyosha vidonge na nini na bia. He, watu ndo mama huyo mama mwenyekiti kwa kidogo ndo pale kijijini si ndo msomi msomi. Akasema huyu shakunywa sumu, unaelewa. Kwa hiyo ndo wakaniita pale wakaninyosha mavi ya ng'ombe, ndo mimi kutapika ile sumu na kupewa maziwa pale. Sasa ile wanarudi nyumbani sababu niliwaambia na baba naye kanywa. Nimefika nyumbani Nikarudi na kile kikundi pale watu.
Ulirudi nao?
Fika pale unakuta hayupo, inabidi pale ipigwe harambee kijijini watu waanze kumtafuta.
Kijiji gani hicho?
Matunda Chunya ni Makongolosi huko Mbeya.
Mbeya huko.
Yes.
Nini?
Matunda.
Matunda. Jamani. Wale watu wa Mbeya wale. Ndugu yenu. Ndugu yenu huyu. Watu wa Mbeya, kwani watu wa Mbeya? I say. Ndio inasemekana kwamba watu wa Mbeya mnakuwaga na roho ngumu sana, ni kweli?
Inategemea na mtu sasa.
Nawachokoza kidogo tani. Okay, baada ya kumkuta pale baba
Tukakuta hatujamkuta, tukakuta ameondoka. Kwa hiyo tunabidi watoe tangazo.
Mlikuta ameondoka, okay.
Atolewe tangazo pale, aendelee kutafutwa. Kila sehemu ambazo alikuwa anashinda hajaonekana. Kaja kurudi late, sumu imeshafanya kazi. Kwa alivyofika tu akawa ameshafariki. Kwa babangu alifariki kwa hiyo sumu. Kwa mimi nilipona.
Okay, wakati anafariki alikufia ba nyumbani pale pale au njiani au Nyumbani pale pale.
Alifia nyumbani. Maana inaonekana kuna sehemu alijificha. Kaja kurudi pale ni sumu imeshafa. Maana hata dakika chache tu mwili ulishaumuka. Akawa kama kamezeshwa amila.
Okay.
Nyama huku zikawa zinatoka kama kwa pani. Yaani ni sumu ishakuwa imefanya kazi sana. Kwa ameshafariki.
Hatari sana.
Kwa hiyo sisi toka hicho kipindi alivyofariki ndio tulikuwa tunaishi na mama yetu. Anatulea hivyo.
Okay, ulivyomwona baba yako yuko katika hali kama ile ulijisikiaje yani? Ilikuumiza vipi yani yale maumivu yani unaweza ukafananisha na maumivu aina gani?
Nilikuwa mdogo lakini niliumia kwa kweli.
Ilikuharibu labda kisaikolojia, labda pengine unajua ile ukikaa kama ukilala kama unamuona, unajua zile kuna mtu akifa kama yuko hapa, ukienda toilet unakimbia unaogopa yakanitokea.
Hizo situation zipo. Hizo zipo. Zilikuwepo hizo situation.
I say, kwa babako alikuwa ni kipenzi sana na
Alikuwa ananipenda sana na mpaka kuna kipindi alisema Husna sitaki mtu amletee mahali nitamuoa mwenyewe. Alikuwa ananipenda kupitiliza.
Serious?
Walai.
I say.
Alisema mimi mtoto wangu huyu, yani wote wengine waolewe, ila Husna nitamuoa mwenyewe. Yes.
I say, kwa mara ya kwanza nasikia kwamba baba anaweza akaa na upendo hadi wa kutamani mwanaye ammiliki.
Kabisa.
I say, babako alikuwa anakupenda sana. Na pia Mwenyezi Mungu amrehemu na pole sana.
Asante.
Jamani, jamani, jamani. Huyo ni Husna, Baby Husna. Mimi nitamuita Baby Husna. Hiyo Chaula mimi sitaki. Mimi napenda kumuitaga Baby Husna kwa sababu mdada fulani hivi kwa ambao hawamjui jamani, huyu dada ni mwigizaji. Anafanya sana sana comedy na support character, supporting character wa comedy. Kama mshe kumuona kwa Mr. Mwanya, kwa Uncle Zumo, si ndio eh?
Yes.
Najua watu ambao walishafanya nao kazi kwa Uncle Zumo, mwingine nani?
Mkali wenu Bigi Bigi.
Bigi Bigi, okay. Kwa hiyo leo bwana tulipata nafasi ya kuweza kupiga naye story na akatuambia kwamba babake alikuwa anampenda mpaka ikafika stage akasema mimi mwanangu sitaki kufa mwenyewe, nataka tufe wote. Jamani, so mchezo. So mchezo. Okay, bila kusahau jamani, niwakumbushe tena nyie mnaolalamika hamna hela, jamani, sehemu pekee ya kuweza kutengeneza pesa na PMBet. Hakikisha unajisajili kupitia website zao za pmbet.co.tz. Wana application yao pale kupitia promotion yetu ya Super Royal Sports kwa kuweza kujitengenezea pesa yako ya kila wiki na kuweza kujishindia gari kama Toyota IST. Wewe mjini gari hapa. Au sio? Mjini nini? Una gari?
Gari.
Bashiri na sisi wana PMBet. Okay. Hiyo umeniambia kuhusu baba kwamba amefariki na hadi vitu vingine vyovyote ambavyo mmevisimulia hapa. Na mama yako kwa kipindi kile ambacho baba mpaka kaamua kujiua na vitu kama hivyo, mamako alikuwa asikii wivu labda pengine babako anapokupenda, unajua zile yani kweli mwanaume wangu anaweza yuko tayari kujua kwa sababu mtoto wake hadi kama unavyosema hivyo kumtamani. Mamako ulikuwa unaishi naye vipi yani hapo?
Yaani mpaka na mama alikuwa anachukia sana. Kwa sababu muda mwingine alikuwa anachukia lakini mimi ni mwanae. Lakini anaona baba ananipenda sana. Mpaka kuna kipindi niliumwaga sana, vidonda vilinitoka mwili mzima. Mamangu akamsusia, "Oh, umeshaenda kama unataka kumuua na sijui zile," akaleta hizo pigo. Kwa hiyo hivyo, lakini wale hostili wote ni wazazi wangu. Kwa hiyo tulikuwa tunaishi hivyo hivyo, maisha yanaendelea. Lakini mama alikuwa anauliza, "Kwa nini unampenda sana Husna?
Na
Kwani hao wengine sio watoto? Hao wengine sio watoto? Anje sio mtoto, Regina sio mtoto." Hivyo, lakini babangu mimi sijajua kwa nini alikuwa ananipenda.
Okay. Na hapo hapo mamako sasa hivi bado yupo au amefariki? Yuko wapi mamako?
Mamangu ashafariki.
Oh, mamako amefariki.
Maana kile kipindi ambacho babangu alivyofariki tuliendelea kuishi na mama. Maana mimi mpaka namaliza darasa la 7 2007 nilikuwa naishi na mamangu na wadogo zangu pia.
Huko huko Mbeya.
Huko huko Mbeya. Lakini sisi tulivyomaliza ile darasa la 7, shule ambayo kijijini kwetu si shule ya sekondari ilikuwa haipo. Sasa mimi nilifaulu.
Okay.
Katika kufaulu kwangu
Mashallah, mashallah.
Kwa hiyo natakiwa uende ukasome kijiji kingine ambacho ndio kuna sekondari. Na ukienda kusoma hiyo sekondari ya huko kijiji kingine, lazima upange chumba, hamna boarding. Si unaelewa? Kwa hiyo mamangu alinipambania, akaniambia kila kitu, kanipeleka kwenye hiyo shule, kuna kitu kijiji kinaitwa Makongolosi. Fika huko kweli kanipangia chumba, ikiwa kila mtoto wa mtu alifaulu kule kwetu, lazima apelekwe, kama amefaulu shule ile, lazima apangiwe chumba ndo aende shule. Na hapo unapopangiwa chumba ni kijijini, lakini shule iko porini. Kwa hiyo kuna kaumbali mpaka uje ufike shuleni. Umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo nilifika pale nikapangiwa chumba, mamangu alinilipia kodi miezi 6. Miaka hiyo.
Kumbe wewe umeanza Kupanga muda.
Kupanga siku nyingi.
Maana mimi siku hizi nimepanga tu najiona kumbe kuna watu nini malijendi bana.
Nimeshaanza kupanga na miaka 10 na ngapi.
Okay.
Umeona nimepangiwa chumba miezi 6. Mama yangu kanunulia pale godoro bila kila kitu shule hivi nilianza shule. Nikiwa mikononi mwa mama.
Mamako alifariki na alikuwa anaumwa au ni hafla au ilikuwaje? Kifo chake kilimpelekea kutokana na nini?
Yaani hapo story inaenda hivi. Baada ya kwenda shule, manake nilisoma ule mwezi wa kwanza, mwezi wa pili. Ilipofika mwezi wa tatu, mamangu mimi alianza kuumwa.
Alikuwa anaumwa nini?
Mamangu aliumwa ugonjwa wa ajabu. Mamangu aliamka asubuhi, akakuta mkono umeweka malengelenge, umetia kama usaha, vipele vidogo vidogo kwenye kiganja.
I say.
Vimejaa. Lakini vile vipele ukivitumbua usaha utoki, yanatoka maharage.
Maharage.
Walai.
Jamani. Sasa ehe.
Ndio hiyo ilianza ikaumwa, baadaye wakampeleka hospitali ya wilaya ikashindikana, wakamtoa wakampeleka hospitali ya mkoa, kalazwa hapo, baadaye mpaka huku Muhimbili alifika.
Nataka nikuulize swali hapo hapo. Wewe unaamini kwamba watu wanavyosema uchawi upo?
Naamini. Naamini kabisa uchawi upo.
Uchawi upo.
Kwa sababu nakumbuka mamangu alivyotoka huko ikawa inaonekana ugonjwa huonekani. Maana mwili ulizidi kuisha, anazidi kuzoofika. Hiyo hali bado inaendelea, ni alikuwa analia masaa mawili, analia mida miwili. Saa 6 usiku na saa 7 mchana. Ifika saa 7 mchana analia, maumivu anayoyasikia ni makali sana. Sasa sijui ilikuwa ni, lakini ilivyosemekana kwamba ni alirogwa. Kwa sababu alivyomleta hadi huku Muhimbili, akipimwa ugonjwa huonekani.
Hapo hapo na swali. Katika kufuatilia fuatilia, unajua mtu anavyosema hadi unarogwa kuna backup nyuma, si ndio? Labda wewe ulivyofuatilia fuatilia labda katika kuhangaika kwenu, aliroga labda na familia ndani au labda wivu tu labda huko nje, marafiki au wa maendeleo au kitu gani ambacho labda baada ya kupambana kutaka kujua tatizo ni nini uligundua?
Tulikuja kujua Tulikuja kujua kwa sababu mama baada ya baba yetu kufa alikuwa na mahusiano na mwanaume mwingine.
Walofanya hivyo yani.
Huyo mwanaume mwingine alikuwa na mwanamke wake. Kwa hiyo inasadikika huyo mama ndo alifanya hivyo.
Okay.
Na hatujui, hatuna uhakika sana, lakini tu tunavyo.
Ndio maana wanasemaje jamani, mwanaume wa mtu sumu. Unavyomchukua mwanaume wa mtu umejipanga. Mimi simsemi mama hapa. Yeye ninashauri tu. Si tunaelewana? Tuendelee kipenzi.
Basi baada ya hapo, manake kumbuka kipindi kile chote niko shule mimi. Nategemea mamangu ndo anitumie hela za kula, za matumizi. Nategemea mamangu ndo anisaidie kila kitu. Lakini ilipofika kipindi mamangu hali yake ilivyokuwa hivyo, manake sasa tena hakuna mtu wa kunitumia mimi tena pesa za matumizi wala nini. Kwa hiyo ilipofika mwezi wa 4 nilikuwa nasoma kwa shida. Kuna wale watu wa kijijini ambao tunaelewana. Walikuwa wananisupport, angalau usina shika hii 200 au nenda kale kwa kina fulani, kwa rafiki yako, nenda kula kwa marafiki, naishi maisha. Yaani maisha yalikuwa hivyo kiufupi.
I say.
Maisha yalibadilika. Kwa hiyo ipo siku tuko kwenye mtihani, nadhani ilikuwa kwenye mtihani, nakumbuka wa Kiswahili, nilikuja kutolewa kwenye mtihani. Husna unaitwa, una nini? Mamangu mimi amefariki na kasharudishwa kijijini.
I say pole sana Husna.
Niliumia, nilizimia kwanza. Nilizimia mara 3. Nilizimia na hiyo, yani hiyo situation siji kuisahau kabisa, hiyo siku siji kuisahau.
Say.
Maana niliona kama ndo ndoto zangu zimeshaisha.
I say pole sana.
Niliona kama ndoto zangu ndo zimeshaisha sababu hakuna mtu mwingine wa kunisomesha. Hakuna mtu mwingine wa kuweza kunisaidia.
I say pole sana. I say pole sana ndugu yangu, Husna, shika tishu. Pole sana. Naelewa hiyo situation, naelewa situation ya kufiwa kwa sababu hata mwenyewe ni mwanga, mwenyewe nimefiwa na babangu nilikuwa mdogo sana. Kwa hiyo unavyoniambia kuhusu swala la kufiwa nakuwa nakuelewa sana, na pale unapokuwa unakosa msaada haswa kwa familia zetu za kimaskini hizi inakuwa ni mtihani sana. I say pole sana ndugu yangu, pole sana. Pole sana baby Husna. Pole sana. Kwa hiyo baada ya hapo ukawa sasa, baada ya mama kufariki, baba amefariki, ukawa unaishi maisha gani? Uliendelea kusoma au ulienda kukaa na nani? Maisha yako baada ya hapo yalianza maisha aina gani sasa?
Nilirudi kijijini maana sikuweza kuendelea na shule kwa sababu hakuna mtu wa kunisaidia. Kwani nilikuwa na, ingawa nina ndugu zangu wana uwezo, lakini hamna mmoja alijitolea kunisupport.
Okay.
Kwa mimi nilirudi kijijini nikawa nauza pombe za kienyeji.
I say pole, pole, pole sana.
Sababu sisi pale kwetu baba yetu aliacha kilabu, hicho kilabu ni kikubwa sana. Kwa hiyo nilianza kupika, nilikuwa nachukua nanunua pombe za jumla nikawa nauza. Naweka bia mle, naweka vitu nikawa nauza. Sasa watu wengine wakasema mtoto mbona ni mdogo afu anafanya hizi kazi. Unaona? Basi siku rafiki zangu wananifuata pale wananionea huruma lakini hawana cha kunisaidia. Wananionea huruma lakini cha kunisaidia hawana.
Hawana, I say.
Siku moja niliongea na mtu mmoja akaniambia usinarudi shule.
Hapo kumbuka sijaenda shuleni kama miezi.
Ulikuwa form ngapi au darasa?
Form 1 hiyo hiyo.
Form 1, I see.
Yaani ni mangu nimekufanikiwa form 1 hivyo hivyo.
Pole sana.
Kwa hiyo ilivyofika hiyo siku nikasema hapa nikacheza mchezo. Nilivyocheza niliingia kwenye mchango, mnasema kama mchango si mchezo. Niliingia kwenye kati nauza zile pombe. Kwa hiyo nikapata ile kihela kidogo. Kile kihela nikasema hichi kihela hapa nitawachia wadogo zangu nanunulie vyakula ndani. Niwaweke kila kitu sawa, afu mimi niende nikaombe shuleni nirudi kwa sababu napenda kusoma. Kwa hiyo nikaweka pale mazingira sawa, kila kitu sawa. Ilikuwa siku ya Jumapili jioni, kwa sababu kesho Jumatatu ndo niende shuleni nikaongee na headmaster. Kwa nikaondoka na rafiki yangu mmoja anaitwa Suzi, tukafika mpaka stendi na siku ya Jumapili usafiri ulikuwa shida sana. Sasa wakati tuko pale stendi tunasubiria usafiri, ilikuja gari, ilikuwa moja gari tu, sio gari la abiria, gari tu la mtu. Alikuja pale basi akasimamisha, tukamwambia tunaenda Makongorosi, akasema ingieni. Sasa kwenye ile gari kuna sehemu ya mbele, ya katikati na nyuma. Kwa hiyo mbele kwa kumejaa, katikati pale kumejaa na nyuma kwa kuna watu wamekaa. Sasa mimi siku nilikuwa naumwa kifua, nilikuwa nakohoa sana. Sasa nilipopanda gari imetembea kidogo, kuna mtu alikuwa mbele kwenye gari mle. Akasema jamani, mtoto mbona anakohoa sana huko nyuma? Mtoeni huko nyuma aje akae mtu mmoja hapa katikati hapa ahame aende nyuma, huyu mtoto arudi akae hapa mbele.
Akaya, okay.
Kwa mimi nikashushwa nikaingia pale kwenye ile nafasi ya yule jamaa nikawa nimekaa. Sasa wakati nimekaa dereva anaendesha gari, si unajua kwenye kioo hivi ukiwa nyuma hivi kuna mtu mnaonana kwenye kile kioo. Kuna mtu alikuwa amekaa kwenye kile kioo pale akana nikonyeza sana. Sasa mimi anaponikonyeza nageuza sura. Ananikonyeza nageuza sura hivi. Anasema sio nini, anapiga story. Yaani huyo mtu sio kama simfahamu, ni mtu maarufu, alikuwa na hela, ni tajiri alikuwa. Anaongea sijui sasa anapopiga zile story ananikonyeza hivi. Sasa mimi ile sitaki kufanya nini kumwangalia.
Ah, ulikuwa hutaki kweli Husna au kwa sababu hapo uko kwenye anyway inatania. Okay.
Tulivyofika pale, bahati mbaya kumbe shoga yangu alikuwa amepoteza nauli, alikuwa hajui kama nauli amedondosha.
Okay.
Kwa hiyo tumefika pale konda anawaka stand. Nyie mnapandaje gari ya fomu na hela? Sijui nini na nini na nini. Swali sina cha kujieleza. Mimi hela ndio hivyo tia maji tia maji.
Maisha tia maji.
Na hela yenyewe hata ningekuwa nayo pale ningesema sina. Huyo baba akasema kwani unawafokea watoto wanaishi ngapi? Akasema 3,000 za nauli. Akasema sasa 3,000 ndo unakaa unawafokea tunawanyang'anya begi. Yule baba akatoa shilingi 10,000 akatulipia mimi na rafiki yangu anaitwa Suzi. Alivyotulipia basi akaniita akaniandikia namba ya simu. Alivyoniandikia ile namba mimi kipindi hicho nataka kuniambia habari za wanaume na kuwa unanichanganya.
Unakuwa anakuvuruga.
Kwa hiyo ile namba niliichana pale pale naye anaiona. Niliichana pale pale kweli.
Kama kwa jeuri.
Nikamwambia mimi sitaki. Akaniambia kwa nini unachana? Akatoa shilingi 20,000. Kipindi hicho 20,000 kubwa mtu akikupa. Amenipa 20,000 akataka nikatae. Suzi alinikanyaga. Wewe mpumbavu, unakataa hela. Chukua hela. Kweli hela nilizichukua lakini namba nilichana pale pale. Tukawa tumeondoka. Kufika nyumbani Suzi ananiambia Husna unakataa hela, maisha yenyewe unayo magumu, alafu kesho nataka tuende shuleni si nini nini. Nikamwambia sawa. Kesho kweli nikaenda shuleni pale nikapewa sana pole, nikawaeleza situation mpaka sijaenda shuleni miezi hiyo mingapi, nikamuelekeza headmaster kila kitu, lakini walinielewa. Kwa hiyo wakati chumba kile nilikuwa nisharudisha. Kwa hiyo nikawa nakaa kwa yule rafiki yangu Suzi.
Okay.
Nimekaa hapo kwa Suzi nikaendelea kwenda shuleni kama kawaida. Lakini yule baba
Hapo hapo, hapo hapo. Nilikuwa nataka nikuulize swali. Huyo Suzi alikuwa anatokea kwenye kile kile kijiji chako rafiki yako au ni wa shule tu, shule tu basi?
huyo Suzi tumesoma naye darasa hili kijijini kwetu kule kule.
Ah, okay.
Kwa ni rafiki yangu ambaye tumesoma wote, tumekuwa wote hivi. Sasa tulivyofika hiyo siku naendelea shuleni, huyo baba alimtuma kijana wake ambaye alikuwa ni mfanyakazi wake, yani houseboy wake.
Msanii huyo?
Huyo baba alikuwa ananikonyeza kwenye kioo, kwenye gari.
Ah, nilijua ni msanii, okay.
Sio msanii. Akawa amemtuma huyo mvulana wake aje aniambia kwamba Husna, mwambie mimi nampenda, nitamlipia ada na nimesikia kipindi alichokipitia, sijui nini na nini na nini. Mimi nikamwambia baba ni fataki. Mimi siwezi kumuelewa hata nini? Hata kidogo mimi siwezi kumuelewa baba, hawezi kuniambia mimi fataki.
Kidogo. Na zamani ukiwa ukisikia fataki, unasema ah, huyu ananiua. Yaani ukisikia tu fataki unawaza ukimwi tu huu hapa umeusogea.
Sasa baba mwenyewe maarufu, ana wanawake wengi, stori zake tunazisikia toka wadogo mpaka sasa hivi anatembea na dada zetu. Mimi namuona afu aje aseme leo tutanisomesha mimi, anataka nipe ukimwi, nikawa naongea hivyo. Akaniambia Husna, amesema nataka kukusaidia, mapenzi ni hali yako kumpa. Nikamwambia mimi siwezi, nimeshakataa. Nikaenda shuleni. Nimeenda shuleni, kesho yake tukarudi. Shuleni nikawa naenda tu kama kawaida. Huyo baba lakini bado hachoki. Mpaka aliomba namba yangu akaipata, sio aliomba kwa marafiki zangu. Kipindi cha na kiswaswadu ni Siemens, nakumbuka simu za Siemens.
Yeah, nazikumbuka.
Ananitumia message, mimi nataka nikusaidie nikulipie ada, lakini mimi nilikuwa bado niko ni mgumu.
Kwa hiyo huyo baba sasa wakati anavyokutongoza ilifika stage ulikuja ukamkubalia
Ilifika stage nilimkubalia kwa sababu ya shida zangu.
shida zako.
Ehe.
Na huyo baba baada hapo ndo alokuleta Dar au safari ya Dar ilikuwaje?
Yaani ilikuwa hivi, baada ya yule baba, baadaye nilivyomkubalia yule baba kweli, Na pia nimkubali sio kwamba kwa kufanya mapenzi.
Mm.
Alinisafirisha, niliibiwa mimi kila kitu nilipokuwa nakaa.
Mm.
Kwa hiyo akaenda kunifanyia shopping kwa sababu ya kureplace vile vitu nilivyoibiwa.
Mm.
Kwa hiyo kufika kule bahati mbaya mambo ya hapa na pale nikakuta nimetoka na yeye ndo alinitoa mimi bikira yangu.
Mm.
Nilikuwa sijawahi kutoka na mwanaume.
Kwa huyo baba ndo alikutoa bikira yako.
Yes.
Mm.
Na alivyonitoa bikira tulivyorudi yeye ndo alinipeleka shule, yes.
Ndio maana umsahau.
Alinilipia ada, maana ilikuwa ni mwezi wa 6 ule. Alinilipia ada ule mwezi wa 6 mpaka namaliza form 4.
Mm.
Aliwaambia mhasibu andika kila kitu huyu mtoto mpaka anamaliza shule asidaiwe hata 500.
Mm.
Kwa hiyo ililetwa pale shiti, mhasibu kaandika kaandika. Kwa hiyo alinilipia kila kitu, yani hiyo siku moja alinilipia kila kitu mpaka namaliza shule.
Ndo maana kuna msemo mmoja anasema usililie uzuri, lilia bahati.
Nililipia.
Kwa shoga yangu ulikuwa una bahati.
Kwa hiyo akanilipia. Alivyonilipia toka hapo basi ndio hivyo. Alafu baada hapo nilivyomwambia nakaa kwa Suza akanipangia chumba, akaniwekea kila kitu.
Mm. Kwa baada hapo maisha hapa na pale pale kijijini huku ndo ukapangiwa kijijini, lakini sio Dar.
Sio Dar, huko kwa Mbeya.
Okay. Sasa mimi nataka nijue safari yako ya sanaa ilianza vipi mpaka kuja kukutana kina Mwanya, kina Zumo? Ni nani alikwambia kwamba hebu fanya hii sanaa? Ilikuwaje kuwaje?
Sanaa yangu mimi ilianza, kuna siku alini DM huyo msanii, huyo mchekeshaji.
Mm. Mm.
Mambo poa, sijui naomba tuonane, sijui nini nini, nikamwambia, nikamwelekeza nilipo kweli akaja.
Mm.
Alipokuja akaniambia Husna twende tukashuti.
Mm.
Nikamwambia mimi sijawahi kushuti na sijui yani. Akaniambia kwa nini, mbona rahisi tu twende ukafanye, nikakataa.
Mm. Mm.
Akaniambia twende Jumatano nitakupitia, nikamwambia sawa.
Mhm.
Jumatano ilivyofika kweli akanifuata pale, mimi bado sina, yani ile kwenda sitaki.
Mm. Mm.
Kwa akaniambia jiandae, fanya chapu, nikajiandaa, nilivyojiandaa tukatoka.
Mm.
Tukafika kufika kumbe naenda kwa Uncle Zumo, na kina Uncle Zumo mimi nilikuwa naonaga tu kwenye TV, yani sijawahi kuwaona.
Na kuna kipindi fulani walikuwa na trend kweli kina Uncle Zumo, familia yake, yeah.
Yani nilikuwa naonaga kwenye Maizumo sijui.
Walikuwa wanafanya vizuri sana.
Sasa nikashangaa ananipeleka pale. Kufika pale hiyo siku walikuwa wanashoot, walikuwa wasanii kina Lux, sijui kina nani, kina Kadala official.
Mm. Nawafahamu wote.
Walikuwa wote pale wanashoot. Kwa hiyo mimi ndio yule kaka akanipeleka pale. Au kuna huku clip zikafika inabidi na mimi nishoot.
Mm.
Nikashoot.
Kwa hiyo katika upambanaji wako clip zikafika mpaka sasa hivi ukawa unaigiza na Mr.
Nikaanza.
Mwanya, kwa hiyo zinakuona naye.
Humo.
Unajua pia unavyoigiza na Mr. Mwanya, kila mtu ana jicho lake la kutazama. Katika mashabiki wengi unahisi wanakutazama katika muonekano upi? Nikikwambia jicho namaanisha kwamba kuna mwingine anaweza akakuona, huyu dada sijui anajikuta nani, unajua zile huyu dada hizi nguo zake, huyu dada huyu mwili wake, unajua zile, kila mtu ana ile jicho lake anavyomjaji mtu.
Yes.
Hiyo wewe inakuwaje kwenye sanaa yako pale unapokuwa unafanya kazi na sasa na huyo Mr. Mwanya? Kwa sababu yeye ndo naona kuna engo fulani anakuwa anazishoot na wewe, I mean content fulani ambazo ni ngumu kidogo, ila ndo zinaenda, zinapendwa, zinapendelewa.
Yaani mimi binafsi mtu ananitazama kwa jicho lake anitazama, lakini najua tu mimi ni mtu wa kawaida na nafanya vile kwa sababu ni kitu nakipenda na ni content pia.
Mm. Mm. Okay.
Oh, mimi niko sawa tu.
Hapo hapo kwenye content pia, maana wanakuambia sasa hivi mjini content. Mchumbako ulimpata kupitia sanaa yako, alikuDM akakutafuta Instagram, au ulikutana naye katika maisha mengine tofauti na sanaa?
Mchumba wangu nilionaye sasa hivi alini DM Instagram kupitia maisha ya sanaa. Yes.
Oh. Unahisi kwamba wakati anavyojitongozesha au amina wakati anavyokutongoza wewe kwa the first time unakaa naye pale ulivyomsoma kwa haraka haraka, unahisi alikupenda kutokana na sanaa au pengine alikupenda labda Husna ni mpambanaji, au alikupendaje pendaje? Yaani ilikuwaje ukaamini kwamba huyu mimi anafaa huyu kuwa na mimi?
Yaani siku zote tunapoanzisha mahusiano na mtu unakuwa uelewi huyu mtu lengo lake ni lipi, lakini tunaenda tu, lakini mwisho wa siku unakuta mnaendelea tu na maisha yanaenda sawa.
Mm. Mnaendelea. Okay.
Kwa hiyo mimi yule mtu alivyonifuata, tulivyoongea hivyo, yani sikujua kama ananiangalia, lakini nimeona ni mtu mzuri tu.
Ni maarufu au ni wa kawaida tu? Naambia ukweli bwana.
Ni wa kawaida, sio maarufu.
Ya, wa kawaida.
Yes.
Ila ulimuona kwamba katika sifa ananifaa, si ndio?
Ni mtu ambaye anajali, ana upendo hivyo.
Mm. Hapo hapo kabla kukutana huyo mtu ambaye alikuDM, hapo nyuma mahusiano yako yalikuwaje?
Yaani kwenye mahusiano nimepitia vitu vingi sana.
Kimoja tu ningependa kukisikia ambacho huwezi kukisahau.
Nakumbuka kwenye milolongo ya maisha yangu nilivyoendelea ilikuwa 2013, 13 hivi.
Mm. Mm.
Nilipomalizaga tu ile chuo, niliendaga Katavi, nilipata hoteli, ilikuwa mambo ya hoteli, nilisoma Grace College Mbeya.
Mm. Umesoma chuo gani? Mm. Okay.
Nilivyotoka kwenye mambo ya shule huko nikatoka field, kwa nikaajiriwa pale pale nilipofanya field.
Mm.
Bahati nzuri tuliajiriwa, tulichaguliwa, tulikuwa field tulienda watu 10 lakini tuliajiriwa watu wawili.
Mm.
Kwa hiyo nilifanya pale kazi, baadaye nikadanganywa danganywa na watu wakanileta Dar.
Mm.
Mtu anakuleta Dar anakuambia kuja kukupa kazi nzuri zaidi ya ile, mshahara sijui pale tutakuongezea mara mbili, kumbe mtu amuongo na malengo yake anataka tu mapenzi. Iko hivyo mtu anakukatia tiketi mpaka huku nikafika hivyo.
Okay.
Lakini kwenye situation zote nilizopitia, kazi pia huku Dar nilivyofika sikupata. Kwa nilipitia wakati mgumu. Na nikaanza kusimulia hapa ni hadithi ndefu hatutoimaliza.
Ila ningependa kuyasikia mawili tu. Labda huyo mtu alikupa tu katika hayo mawili hayo, mmoja wapo labda ni tukio gani kubwa ambalo aidha ulishai kufumania au ulishai kutokea ambalo ukilifikiria mpaka leo utamani hata kumuona hata sura yake. Yaani linakuumiza sana.
Yaani nilipofika huku Dar nilivyokosa hiyo kazi hivyo nikaendelea kuhustle. Kuna mama ambaye nilikuwa nafahamiana naye kutoka Katavi, huyo mama alikuwa ni mgeni wetu pale hotelini. Kwa nilimpigia simu nikamwambia mama mimi niko Dar, akaniambia Husna uko Dar, nikamwambia ndio. Nikamwambia naomba unisaidie nimepitia hivi hivi na hivi na hivi. Akasema okay sawa njoo Banana. Njoo Banana Lelini Kitunda. Kweli nikatoka huko mpaka Lelini Kitunda, nilipofika pale alinitumia mpaka kwenye M-Pesa 5,000 nauli, maana nilikuwa sina nauli.
Huyo mwanaume au huyo mama?
Huyo mama ndio kipindi ambacho nimeenda kwa yule mama ndio nikaja kukutana na huyo mwanaume.
Huyo mwanaume sasa huyo ulokutana naye. Tukio lake moja au mawili tu nataka nisikie ambalo huwezi kulisahau. Kwa ufupi tu, yani lilikuumiza mpaka ukasema jamani mimi mapenzi, jamani mimi ni usijue ile ukipata matukio yani mimi jamani mapenzi, yani mimi ndo siyataki hata kusikia.
Yaani tukio, yaani yule mwanaume alivyokuja kwa situation, maana mimi ndo nilimpenda.
Kitu gani hicho?
Naongea ukweli, mimi ndo nilimpenda, lakini nilikuwa namuonyesha ishara za kumpenda. Kwa hiyo baadaye mwenyewe naye akaona hapa tu tuwe na mahusiano kwa sababu nimeonyesha kumpenda. Kwa hiyo tuliendelea na mahusiano, lakini yule mwanaume alikuja kwa staili alikuwa ni mwanaume ambaye nataka mimi nimlee. Na mimi nilienda na situation hiyo kwa sababu nilikuwa nampenda.
Unampenda, kwa hiyo ulikuwa unamlea mwanaume. Okay.
Maana hata pale nilipokuwa nafanya kazi mpaka nilikuwa nafika tu naingiza shoti, unafanya
Yeye alikuwa hana kazi huyo mwanaume au?
hana kazi, alikuwa anakaa kwao.
Ah, alikuwa anakuwa kwao.
Mpaka ilifika hatua kuna mwanaume mimi alinipa hela ya kodi, nikapange. Cha ajabu yule mwanaume alinipa hela ya kodi sijai kumleta kwangu. Lakini nilimchukua yule nikaanza kukaa naye. Si unanielewa?
Jamani, wanaume wana moyo.
Basi
Wanaume waheshimiwe jamani. Toa hela kumbe na huko napo inatoka. Ah, mimi natania tu lakini. Unajua mimi comedy pia eh.
ilifika mahali mimi mpaka hata sili. Yule mwanaume akiniambia Husna nina njaa, labda nina bajeti yangu ya shilingi 5,000, mimi sina sili nampa yeye. Unaelewa ni mtu unampa hadi nguo unamnunulia, akitaka hela, yaani unaamini hata uwadange watu wengine.
Kwa hiyo inaonekana wewe Husna ni kwamba baby Husna unaonekana kwamba wewe ukipenda unapenda nyanga nyanga, yani uelewi.
Sasa hivi nimevuka huko.
Umevuka huko.
Mimi sasa hivi sifanyi hivyo vitu, siwezi kumlea mtu. Yaani mwenyewe na majukumu yangu na shida zangu afu nianze kumlea mtu. Sasa hivi siwezi. Nataka mwanaume anihudumie mimi, sio mimi nimhudumie yeye.
Hawezi. Okay. Kwa hayo yote ambayo umeyapitia, najua yapo mengi ambayo mtazamaji wetu amejifunza. Binafsi hata mimi mwenyewe pia nimejifunza. Nimeondoka na kitu, sio kama vile nivo tulivyokuwa tunaingia nini tunaongea. Ungependa kushauri nini haswa kwa mabinti wa 2000 ambao wana haraka na maisha, ambao wanatamani maisha fulani, si unanielewa? Kwa sababu watoto wa 2000 imekuwa gumzo sana sasa hivi. Na pia pengine kwa wale ambao wanapitia matatizo katika, I mean, wenye wazazi wote wawili na wapitii matatizo yote kama ambao usha kupitia wewe, ungemwambia nini sasa hivi? Yani ungemshauri nini ambaye ana wazazi wake wote wawili na apitii matatizo yoyote? Si ushanielewa? Hayo maswali yangu mawili tu. Kwanza tuanze na ile watoto wa 2000 kwanza.
Yaani watoto 2000 mimi nawaangalia tu. Watoto 2000 naomba tu watulie. Maana mambo
Naomba uongeze sauti, watoto wa 2000.
naomba tu watulie.
Ehe.
Mambo unajua dunia hii inaendelea. Yaani maisha yapo yanaendelea. Vitu vizuri vinakuja, vinakuja vizuri zaidi zaidi zaidi. Kwa hiyo wasiwe na papara. Watulie, mtu relax. Yaani unaweza ukapapalika, ukatatalika, sijui niwe kama fulani, niwe kama fulani wapi na wapi. Unajichosha mwili ili labda umiliki labda iPhone kama ya Zuchu. Si nini? Sio kweli bana.
Ah, ndo mitego hiyo, watu wanaitega mitego yao.
Kwa ndio watu.
Na hapo hapo mtu ambaye mwenye wazazi wake wote wawili na hawaumwi, hawana matatizo, wana uwezo. Unakuta mtu kama pengine tangia asubuhi mpaka jioni, I mean mpaka usiku saa nyingine hajampigia mzazi wake simu. Watu wenye tabia hizo unawashauri nini?
Yaani mimi naomba tu wamuombe Mungu, Mungu awape wazazi wao maisha marefu. Laiti wangekuwa wanajua situation tunazopitia sisi ambao tumejilea wenyewe. Yaani laiti mtu angevaa kiatu changu mimi awe yeye. Angewaheshimu sana wazazi. Hata angekuwa anampigia simu hata kutwa hata mara ngapi anapiga simu. Wapende tu, yaani wawapende wazazi wao, yaani waliobahatika kuwa na wazazi wao mpaka leo wawapende, wawaheshimu. Sababu ni kitu ambacho mimi hapa labda nakitamani lakini siwezi kukipata. Kwa mfano mimi hapa natamani leo labda nimebarikiwa nimepata sasa napata pata vihela, nasema hata mamangu angekuwepo nimnunulie hata kitenge.
I say, pole sana.
Lakini siwezi, simuoni.
I say, pole sana, pole sana. Naelewa hiyo situation. Pole sana ndugu yangu. Okay, jamani. Tulikuwa na dada yetu kipenzi. Mimi naweza nikasema dadangu kwa sababu kanizidi vingi. Kapitia mengi ambayo mimi pengine sijawahi kuyapitia, lakini kutoka kwa Kielo niliyoyasikia yamenijenga kiakili na kimwili pia, kwamba hata nikija kuyakabiliana nayo siku nakuwa niko very strong. Pole sana Baby Husna.
Asante.
Jamani, haya yote utaweza kujifunza kupitia The Heartbreak katika kipindi chetu pendwa kabisa ambacho kinapatikana huko YouTube, PMTV Tanzania. So hakikisha usha download application yako, kwa sababu sisi PMTV tuna application pia. Unaweza kupata burudani nyingi na nyingi na nyingi zaidi. Hata website zetu kule ukaenda kupitia pmtv.co.tz utaweza kuona vitu vingi sana. Nilikuwa na ndugu yangu hapa dada Husna, nimpe nafasi kidogo tu aweze kuambia mashabiki zake kutokana na sanaa yake ambayo anaifanya. Labda na mawili matatu pia unaweza kuambia kabla sijawaaga.
Napenda kuambia mashabiki zangu ambao mnanifuatilia, ambao mnanipenda, mnaonishabikia kiukweli ukweli. Nawapenda sana. Na nataka niwaambie bila nyinyi mimi si chochote. Na naomba muendelee kunifuatilia, mambo mazuri yanakuja. Leo tuko hapa lakini nategemea siku nyingine tutakuwa juu zaidi hapa. Tegemea vitu vizuri.
Basi sawa, mimi nikupe hongera sana. Mwenyezi Mungu akusimamie katika sanaa yako na na imani utafika mbali. Kikubwa tu kama unavyosema, kuwa na subra na ustahimilifu. Au sio dada Husna?
Ni kweli.
Baby Husna huko Instagram anapatikana kwa jina hilo. Jamani, ni mimi mtangazaji wenu Zuchilk. Wananiita Mkorea mweusi, sina baya mie. Why nakwambia sina baya? Mimi na sponsor langu moja tu hapa mjini, PMBet. Hakikisha umeenda zako kujisajili kupitia website zao za pmbet.co.tz ukajishindie zako gari na uweze kujitengenezea kipato kila wiki. Sio tunaelewana? Mimi nang'ara kupitia PMBet. Wewe unasubiri nini? Bye bye, tukutane tena next time.
The Heartbreak only on PMTV.